Nzuri kwa sababu tumeiona Simba imeshinda goli moja, lakini sio kiwango kile ambacho tumekiona tarehe 8 na watani wetu wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Leo kiwango kilikuwa cha hovyo kabisa, na ndio maana nimesema kwamba mpira ulikuwa mzuri japo tumepata matokeo, tumekuwa yani scoreboard imerudi pale pale. Hatujui matokeo ya baadaye mechi ya leo, ila sisi tumekaa kwenye namba yetu ile ile. Ina maana je, huu ni msimu ambao tunaweza tukarudi kule kule tulikotoka au la? Tunaweza tukafanya vizuri kutoka hii namba ambayo tulokuwepo, kwa sababu mechi za ngao ya jamii huwa haziakisi na kwenye ligi, kwa sababu nikiangalia msimu ulioisha tuliofunga Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi tumekwenda kuambulia nafasi ya tatu. Yote kwa yote, vijana bado wanajitafuta, na ndio maana kauli yangu nasema hivi, siwezi kuipa nafasi Simba ya kwenda kutoa ubingwa 24 25 kwa sababu tunaenda kwenye transition ya kutengeneza timu na pia tunaenda kwenye project na timu tumeiona bado muunganiko na tatizo, na baadhi ya watu ambao watakuwa wananielewa na hisi watakuwa wananielewa wale mashabiki wa mpira.
Wanasema SGR, tumeona Mukwala striker mrefu kuliko goli. Mechi mbili ushamshuhudia. Nini la kusema?
Ndio maana anasema kipimo cha mchezaji sio mechi moja. Tumemwona SGR anamuita mchezaji wetu mzuri anaitwa Joshua Muntare, ni mchezaji machachari lakini hana hatari, kwa sababu tumeona kuna maeneo mengi anafanya vitu ambavyo havihitajiki. Yote kwa yote bado muunganiko, mimi nafikiri ni tuwape muda ili mwisho wa siku tuweze tuwatoe kasoro vizuri. Bado tunaenda kwenye ligi, tuwape zaidi hata mechi kadhaa ili tuweze kuwaona vizuri.
Kocha anatosha?
Of course kocha bado huwezi kumhukumu kwa mechi mbili. Acha twende naye tumwangalie. Ujue mchezo wa mpira miguu upo wazi, na naamini ambacho kwamba kocha atakachokuwa anawafundisha wachezaji tutakuwa tunakiona. Tumemwona kama Stefano Mukwala amekosa nafasi nyingi za wazi. Sasa unajiuliza, striker anashindwa ku create nafasi kwenye mechi ya yeye na Costi. Atakuja kushinda kweli mechi ambazo atakuja kucheza Simba na USM Alger hapa? Atakuja kushinda kwenye mechi ambayo Simba atacheza na Zamalek kwenye shirikisho. Yote kwa yote tuendelee kumpa muda, kwa sababu striker yoyote anasifika kwenye ku create nafasi. Ndio maana ya striker kazi yake ni moja tu, ya kupeleka mipira kwenye kamba. Kwa sababu muunganiko ni shida. Acha tuangalie Fadlu Davids anaishi vipi na wachezaji wake kwenye viwanja vya mazoezi. Tuangalie jinsi gani ambavyo tutakuja kuwaona kwenye mechi kadhaa mbeleni.
Unaamini kuna wachezaji ambao unahisi uwezo wao ni mdogo, sema wamejificha kwenye kivuli cha kwamba tuwape muda?
Mimi naamini hicho. Kuna wachezaji ambao wamejificha kwenye kivuli cha wachezaji kama Stephen Mukwala. Mimi namuona kabisa kwamba hana mikimbio sahihi, kwa sababu hata namba za kwake huko alikotoka, namba zake haziniruhusu kumweza kumwamini moja kwa moja. Lakini kwenye mechi mbili tatu siwezi kusema kwamba anakwenda kumhukumu. Acha twende. Acha inyeshe mvua ili tuone panapovuja. Mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari. Huwa bahari haikai na uchafu. Kwenye pitch tutajua kila kitu. Mchezaji ni nani na mzigo ni nani. Naam.
Bwana, Simba hii na msimu uliopita tofauti iko wapi?
Simba msimu uliopita na Simba hii ambayo tunaiona, tumeona vijana wana energy. Vijana wanataka mpira. Kwa hiyo mtu kama labda Saido ni mchezaji ambaye ana experience sana katika mashindano. Unakuja kumkompea na mtu kama labda Ladack Chasambi. Anaweza kukupa Ladack Chasambi akakupa energy, lakini akashindwa kukupa experience. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kwa hiyo uzoefu ule ndio naona vijana wengi sasa hivi wa Simba wanakosa ule uzoefu, lakini kwa sababu ana kocha ambaye ana uzoefu na bara la Afrika na pia ni mzawa wa Afrika, anajua sana mashindano ya Kiafrika Afrika. Acha twende naye Fadlu Davids, naamini kuna vitu anaweza kawageia vijana wake.
Kwa mpira wa kibongo unahisi washiriki wa Simba wapo tayari kuvumilia timu?
Ndio maana mimi kabla ya ligi, kabla ya pre-season, niliwaambia mashabiki wa Simba, naanza kumitengeneza kisaikolojia. Hii timu tusitegemee makubwa. Watu wanakuja kuongea nini, tu wachezaji wakitoka huko kuja hapa taifa moja kwa moja. Tunahitaji waingie kwenye mifumo ya kocha taratibu taratibu. Watu watalia, watu watanuna kwa sababu wengi hawajui mpira, baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo nahitaji tuendelee kuwasupport wachezaji, tusiwape pressure. Twende nao kwa sababu ile chemistry ya timu haiwezi kuingia kwa haraka, taratibu taratibu. Naamini timu yetu itakaa vizuri.
Taratibu taratibu.
Naam, ila tuwe na uvumilivu.
Subra ipo.
Umeona leo mashabiki waliokuja kwenye Simba Day, mashabiki waliokuja kwenye dabi ya Kariakoo, na leo tulikuwa tu 26 tu uwanjani.
Kwa haraka sana kwa Fabrice Luamba Ngoma kupokea kadi nyekundu mchezo wa
Luamba Ngoma alikuwa sahihi kwa sababu alipitwa na yule kijana, ana energy nzuri, amemwacha, alafu akiangalia kwamba yeye ndo mtu wa kukata umeme pale, anafanyaje? Akamaliza. Hii inatokana kwamba uwezo wake sasa Fabrice Luamba Ngoma kucheza kwa spidi kubwa, kwa spidi, hana huo uwezo Ngoma. Ngoma ni mchezaji ambaye ni pasa wa kuweza kupiga mipira mirefu, ni mzuri. Ila sasa kuna ule mpira ambao Simba uliokuwepo sasa hivi pale Simba wa kucheza kwa spidi, Ngoma ule mpira hauwezi. Tayari Ngoma kidogo namba imesoma. Yote kwa yote naamini ataingia kwenye mfumo wa kocha. Red card ni moja ya mchezo. Atamisi kwenye mechi ya kwanza Simba ya ufunguzi, nafikiri tunacheza na Tabora. Maana ufunguzi huu unaenda kuakisi kwenye ligi. Ukipewa adhabu kwenye ufunguzi wa ligi ni moja kwa moja kwenye ligi. Kwa hiyo ataenda kuadhibika na kukosa baadhi ya mechi.
Eneo la namba 9 ambalo hivi sasa wanalizungumza.
Mimi naamini katika wale mastreka tuliokuwa nao, acha tumuone Mukwala kwa sababu hatuwezi kumhukumu kwa mechi mbili. Acha timu itengeneze muunganiko ili tujue wapi tunaweza kwenda kumhukumu Mukwala. Bado ni mapema sana. Huwezi kwenda kusema kwamba unaenda kumhukumu Mukwala kwa mechi moja mbili, utakuwa uheshimu mpira. Kuna mtu naweza nikamzungumzia mchezaji wa Yanga alikuwa anaitwa Joseph Gwede, amekuja kukliki kwenye mechi zaidi ya 3-4, akaonyesha mpira mzuri na mpaka Yanga wanamtoa kwa mkopo, tayari alikuwa ana magoli yake 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari alikuwa ameshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo walikuja kumwacha kwa sababu wanahitaji Yanga ile ya kutembea kwa haraka, labda naye alikuwa hayupo kwenye mfumo huo. Kwa hiyo narudi kwenye swali lako, mimi naamini Mukwala anahitajika apewe muda kidogo ili tumwangalie ana kitu gani kilichowashawishi viongozi wa Simba yangu kumtoa Asante Kotoko kumleta Simba Sports Club, ambaye Simba Sports Club ni timu kubwa katika bara la Afrika. Mimi naamini kama kuna uwezekano sasa hivi viongozi wananisikia, haraka sana waende sokoni kutafuta striker. Hatuna striker mtu ambaye anaweza kuja kufanya vizuri. Mimi siwezi kumhukumu Mukwala, lakini naomba viongozi waingie sokoni. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Sam, umesikia ile issue ya
Ya watu, hakuna mkataba mchezaji aingie dakika 80 tu. Ina maana wewe dakika 70. Naamini hayo wanayajua viongozi. Hayo ni mambo ya ndani. Mbona sisi kuna vipengele, inawezekana ikawa kweli au ikawa sio. Mimi siwezi kuongea kitu ambacho bado hakijanifikia chanzo changu cha habari ili niwafikishie wanangu ambao wao ni mashabiki zangu. Siwezi kualisha matango poli.
Kenya Chama kukaa benchi?
Mchezaji yoyote anaweza kukaa benchi. Mchezaji yoyote, kwa sababu Chama hawezi kuingia kwenye mfumo wa Yanga moja kwa moja. Yeye ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga. Amesajiliwa na Yanga. Kwa hiyo kocha anayo maamuzi. Mbona Baleke yupo nje? Si ndivyo? Kuna watu wameanzia nje. Yeye pia ni mchezaji mmojawapo. Ukiangalia spirit ya mechi iliyokuwepo siku ile, dakika ya kwanza, dakika 45 za kwanza, timu zote zilicheza kwa spidi kubwa mno. Si ndivyo? Performance ya ajabu ambayo Chama mimi naamini kwa mgongano ule asingeweza. Kwa hiyo yote kwa yote ni approach ya kocha ilimwambia kwamba Chama amweke nje baada ya dakika 70 amuingize kulingana na mifumo ya kwake kocha Gamondi.